Wa Mkoa wa Morogoro Fatma Mwassa ameiagiza Kamati ya Ulinzi na Usalama Wilaya ya Kilosa kuwakamata wamiliki wa mifugo na mifugo yao inayovamia mashamba ya Wakala wa Mbegu za Kilimo. Ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa awamu ya pili ya mfumo wa umwagiliaji shamba la mbegu Msimba wilayani Kilosa.
Naomba wavamizi wote muwakamate kama wahalifu wengine na wachukuliwe hatua za kisheria kama wahalifu wengine. Gharama kubwa sana imetumika kuchimba mtaro, kupanda mkonge, kuweka senyenge, hiyo ni mamilioni ya shilingi. Lakini kwa akili za watu wetu ninavyozijua, najua mara moja watatafuta maarifa ya kupitisha ng'ombe, watajaza udongo kwenye mitaro, watakata senyenge. Sasa subutu yake atakayefanya hivyo, hapo ndo atajua bendera chuma, mlingoti chuma, mwanangu. Na polisi kwenye hilo kwa kweli hatutakuwa na mzaha kwenye hilo. Si mmeona tulichokifanya Kilombero? Tukisema tunamaanisha.
Licha ya maagizo hayo, mkuu wa mkoa ameeleza hatua zitakazochukuliwa endapo kutaonekana kuna ubabaishaji wowote kwenye jeshi la polisi wilayani Kilosa.
Kama wewe dhamana yako ni askari polisi, una wajibu wa kulinda raia na mali zao, na mali za serikali pia una wajibu wa kuzilinda. Kwa hiyo kwenye hilo swala hakuna compromise, na watakaozembea watavuliwa vyeo. Kilombero ni ardhi oevu, tukawasisitiza sana polisi kuchunga, kulinda ardhi oevu, wakafanya mchezo na wafugaji, wakatempa na wafugaji, na wengine wakapokea zawadi kwa wafugaji. Kwa hiyo tulichokifanya, tume overhaul polisi yote ya Kilombero, tukaweka wapya ili walinde ardhi oevu ya Kilombero. Ni pori tengefu, kwa hiyo lazima tulinde. Na kwa Kilosa pia hatutokubali aibu iliyotupata msimu uliopita ya wavamizi kuvamia na kuharibu mbegu ambazo tuna mkataba nazo itupate tena. Kwenye hilo no way, lazima tudhibiti kwa nguvu zetu zote.
Naye mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu za Kilimo Sofia Kashenge amesema kuwa kwa sasa wanatekeleza mradi wa umwagiliaji ambao unatekelezwa kwenye hekta 800 kwenye mashamba matatu yanayomilikiwa na ASA. Amesema kuwa lengo la kuweka miundombinu ya umwagiliaji ni kukabiliana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tuna mategemeo makubwa sana kwenye hili shamba kwa sababu ni moja ya shamba lenye changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunapolima mbegu hapa, hasa mahindi, tunapotezaga mbegu nyingi kwa sababu mara nyingi tunapataga jua la kama wiki 2 hivi ambalo linakuja kwa ukali sana na ukame, tunapoteza mbegu nyingi. Kwa hiyo cha kwanza tumeona kwamba basi tuliwekee miundombinu ya umwagiliaji ili kurescue ile hali ya kupoteza mbegu. Na hii tutafanya kwenye mashamba yote kwa sababu mara nyingi upotevu wa mazao unakuwa kwa kipindi kifupi sana ambacho kinakuwa, hasa kwa mfano kwenye mahindi yakipata jua wakati wa kutoa mbelewele pale ni kipindi hatari sana. Sasa pale ukiweka umwagiliaji basi unaokoa kizazi kikubwa cha mbegu. Kwa hiyo kwa mabadiliko ya tabia nchi, sisi kama ASA tunawasaidia sana wakulima at least kuhakikisha basi tunafanya tafiti na watu wa TARI, tupate mbegu za muda mfupi, tuzizalishe kwa wingi, kuna mbegu ambazo zinaweza zikahimili mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana zikawa zinazaa mapema, zinatumia muda mfupi.
Suala la kulinda mashamba na miundombinu ya umwagiliaji ni shirikishi na matamanio yao ni kuona kila halmashauri ambayo ina shamba la ASA ishiriki kulinda ili kuongeza hali ya usalama wa chakula nchini.
La ulinzi wa mashamba ya mbegu kwa kweli tulitamani kwamba liwe shirikishi kwenye kila halmashauri ambalo shamba ya mbegu lipo, lisichukuliwe kwamba ni shamba la ASA, lichukuliwe ni shamba la maendeleo ya serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu linaongeza usalama wa nchi na usalama wa chakula nchini. Kwa hiyo tungependa liwe shirikishi, lakini sisi kama wakala cha kwanza tulichokifanya ni kuhakikisha mashamba haya yanawekwa uzio.
Hapa katibu tawala wa wilaya ya Kilosa anaeleza hali ya migogoro katika shamba la ASA lililopo Msimba na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya wavamizi.
Imeshatokea mauaji zaidi hata ya mara mbili ndani ya shamba la Msimba. Wanaingia ng'ombe wanaingia, wanapoanza kufukuzwa, basi yanatokea mapigano, yanatokea mauaji. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo ambalo kwa kweli kiutawala lilikuwa linatusumbua sana, lakini tumehakikisha kwamba sasa haya matatizo yamepungua kwa kiasi kikubwa, na jinsi hasa wanavyoendelea kulitanua, kulima, kuendeleza kuweka mipaka yao na nini, basi migogoro hii inakwenda inapungua. Bado shida ipo, lakini naamini kabisa sasa wafugaji wetu nao wameshaanza kutuelewa, wengi wameshaondoka kwenye mashamba, ambao walikuwa wabishi ndio hao wanaondolewa kwa nguvu.
Ili tuhakikishe tu malengo ya serikali yanaweza kutimia.
Kiasi cha bilioni 18 kinatumika kutekeleza miradi ya umwagiliaji kwenye mashamba yanayomilikiwa na Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA, ambapo uwekaji wa miundombinu hiyo imeshaanza na inatarajiwa kukamilika baada ya miezi miwili kwenye mashamba yenye ukubwa wa hekta 800. Jina langu ni Musa Matiasi.